Kaka William, asante sana kwa maneno ya ufunguzi. Tunakwenda kuanza moja kwa moja kwa maana ya kusikia kutoka kwa mzee Ulimwengu. Hapendi sana nimuite mzee, anapenda nimuite Comrade Ulimwengu. Sasa comrade nikiwa najisahau niwie radhi tu. Tuko hapa kwa ajili ya Rai ya Jenerali na nimekwisha kukutambulisha. Mtu ambaye hajui chochote kuhusu rai ya Ulimwengu, rai ya Jenerali, mtu ambaye hajui chochote ama hajui kitu chochote, ategemee nini akisikia rai ya Jenerali, kwamba kuna rai gani, kuna mwito gani, ama ni nini ambacho ni shabaha ya rai ya Jenerali?
Asante sana wakili Tito Magoti, na asanteni ndugu zangu wa Mbeya kwa kunipokea leo hii na kunipa nguvu kwa kutaka nije kuongea nanyi kuhusu hiki kinachoitwa Rai ya Jenerali. Napenda kuwashukuru sana. Nadhani mmeelezwa nini kimetokea mpaka kazi iliyofanyika ilikuwa ifanyike asubuhi, sasa inafanyika mchana. Kwa kadri ambavyo waandaaji wa shughuli hii walivyoitengeneza. Nimetakiwa nieleze rai ya jenerali nini. Jenerali ni mimi. Kwa hiyo rai ya jenerali maana yake ni rai yangu mimi, ambayo ni safu ya maandiko yaliyojitokeza nikiwa mimi mwenyewe ndio mwandishi katika miaka tangu mwaka 1993 hadi miaka michache iliyopita, katika magazeti. Kwanza gazeti la Rai Nguvu ya Hoja, na baadaye katika gazeti la Raia Mwema. Haya ni maandiko ambayo niliyafanya tangu wakati huo na utaja sasa hivi kila wiki takriban. Kuna siku nilikuwa nimeugua, kuna wiki nilikuwa nimesafiri na internet ilikuwa bado haijatufikia sisi, ikawa ni vigumu, lakini takriban kila mwaka tangu mwaka 1993 hadi mwaka 2000 nadhani 16 au 17 nilikuwa na utamaduni na mazoea na shughuli ya kuandika makala moja ya Kiswahili. Mengine nimeandika katika Kiingereza, lakini kwa Kiswahili angalau jina la makala hiyo, jina la safu hiyo column katika Kiswahili ilikuwa ni Rai ya Jenerali, na ya kwanza ilitoka mwaka 1993 mwezi Novemba tarehe 4 kama si sahau. Na hii ilikuwa ni safu ambayo ilikuwa ni sehemu ya gazeti hilo nililotaja, Rai Nguvu ya Hoja, ambalo lilitaka kuwapa huduma wa Tanzania ya gazeti la Kiswahili ambalo linajichukulia kwamba lenyewe ni gazeti makini, linaandika mambo makini kwa ajili ya wasomaji makini. Tukakataa kimsingi dhana ya kwamba katika shughuli kama hiyo ya magazeti unaweza vile vile ukachagua ukateua kuwa ni gazeti la kufurahisha watu, la kupiga gumzo, la kusogoa na kuandika mambo ya umbea, sio umbea kama wa mji huu, lakini umbea tu na udaku na vitu kama hivyo. Maana hayo yanauza sana, hayo ni magazeti yanauza sana. Na kwa bahati mbaya watu wengi katika nchi hii wanapenda magazeti hayo ambayo hayamfanyi mtu afikiri sana, yatachekesha, labda yataliwaza watu fulani na kuwaumiza wengine. Lakini tukajikita katika kuandika gazeti ambalo ni makini tulidhani, na linaandika mambo makini, waandishi wake ni makini na yanaelekezwa kwa watu na wasomaji ambao ni makini, ambao wanaweza kufikiri kwa kina juu ya masuala wanayoandikiwa, na labda kuchukua hatua kama raia, wananchi na wanajamii, kurekebisha na kuboresha maisha yao kiuchumi, kisiasa, kiutamaduni na kadhalika. Sasa hizi ni makala hizo. Sasa hizi makala zinazoonekana katika kitabu hiki ambayo imeandikwa juzuu ya 3 ni makala zilizochapwa mwaka 1996 tu. Ni mwaka mmoja tu, tangu Januari mpaka Disemba. Na kwa sababu ya kwamba zilitoka mwaka 96, ilikuwa hakuna njia ya kuepuka kwamba lazima zingekuwa zinajadili uchaguzi mkuu wa kwanza ulioshirikisha vyama vingi vya siasa mwaka 1995. Kwa hiyo makala zote hizi mwanzoni kabisa ukiangalia zinazungumzia mwaka jana tumefanya uchaguzi wa kwanza wa vyama vingi baada ya kuwa kuna chama kimoja tu cha kisiasa. Je, hali ilikuwaje mwaka jana tulifanya huu uchaguzi? Tulijiandaa vipi? Na shughuli za kampeni na kadhalika ziliendeshwa vipi? Je, tunaridhika nazo au haturidhiki nazo? Na kama kuna maboresho basi ni katika maeneo gani lazima hayo maboresho yafanyike? Wiki hadi wiki kwa mwaka mzima, mwaka 1996, hiyo ndio ilikuwa mada kuu ya makala zilizoandikwa chini ya hiyo safu, Rai ya Jenerali, kwa maana yake rai yangu mimi. Na haya mawazo ni ya kwangu, ingawaje sikuyabuni mimi mwenyewe, lazima nilijifunza mahala, lakini mimi ndio nachukua uwajibikaji wote. Kama kuna makosa katika fikra zangu au katika uandishi wangu kuna udhaifu, basi hiyo nakubali kwamba ni yangu. Sasa ukiacha masuala ya uchaguzi wa mwaka 1995, lakini vile vile kuna makala fulani ni chache zaidi zinazohusu masuala kadhaa. Kwa mfano masuala ya elimu tunayowapa watoto wetu na vijana wetu, kwa mfano masuala ya Kiswahili na umuhimu wa kuwa na lugha ambayo inafundisha maarifa kwa watoto wetu, ambayo wao watoto na walimu wanaowafundisha wanaielewa, dhidi ya hii hali ambapo tunatumia lugha katika kufundisha watoto wetu ambao watoto wao hawaijui, hawaielewi, baba zao na mama zao hawaijui, hawaielewi, hata walimu wanaowafundisha hao watoto hawaijui hiyo lugha na wala hawaielewi. Lakini tumeng'ang'ania tu, lazima watoto wasome kwa Kiingereza. Kiingereza hakitutaki, lakini sisi tunakipenda sana. Ukiacha hiyo sasa, kuna mambo yalijitokeza mwaka 96, ndipo ni mwaka huo huo ilizama meli ya MV Bukoba, na hiyo ilinikuta njiani, nilikuwa naandika ilivyotokea. Kwa hiyo kwa kila wiki kuandika makala ile ile, safu ile ile, lazima utagusia MV Bukoba. Kwa hiyo kuna makala mbili au tatu ambazo zinahusiana na MV Bukoba.
Lakini kwa ujumla wake wote, hizi makala na hiki kitabu na hii rai ya mwaka 1996 ilijikita sana katika suala la katiba. Wala hatuzungumzii katiba mpya. Mimi sitaki kuzungumzia katiba mpya. Katiba tu. Katiba kama utaratibu ambao umeweka sheria, kanuni, kinachoruhusiwa, kisichoruhusiwa, makatazo yake, nini kinatakiwa kifanyike kama utaratibu wa kuendesha nchi. Na nasema katika utangulizi kwamba umuhimu wa katiba ni kwamba ukiwa na katiba ambayo wananchi wamechangia katika kuizungumza na kupata maudhui yake, unaondokana na ulazima wa kupiga ramli. Sijui kama tunaelewana. Maana hapa kuna Wanyakyusa, Wasafwa na watu chungu nzima kutoka maeneo haya. Ramli kama nadhani hata Kinyakyusa inaitwaje ramli? Mnyakyusa safi nani hapa? Ramli Kinyakyusa ni nini? Ndio. Ndago. Ndago. Aha. Alagwile. Amekwenda kuagua. Kwa hiyo ukiwa na katiba, ukiwa na utaratibu ambao unajulikana na wananchi wote kwamba hivi ndivyo huwa tunafanya mambo yetu, huna haja ya kwenda kupiga ramli. Unajua nafasi imetokea mahala fulani, labda ya uongozi wa kijiji, sio mnakwenda tena kupiga madogoli na kucheza na kuimba usiku kucha. Mnajua nini mnafanya. La sivyo mtapiga ramli kila siku ili kujua hasa miungu wanasema nini na mizimu yenu inakuambieni nini. Na swala hili nadhani kwamba limekuwa na miangwi mingi sana nchini, na wakati mwingine miangwi hii haina siha, haina afya njema kwa taifa, kwa sababu inakuwa kidogo toxic. Mpaka imefika mahala kama mtu akitaka kuzungumza juu ya katiba watu wanasema utakamatwa, unazungumza juu ya katiba. Sasa nazungumza juu ya katiba kwa sababu najua kwamba hiyo ndio njia pekee yake ambayo inakufanya uwe na uhakika mambo yako yatakwenda vizuri, kwa sababu hutegemei kwenda kupiga ramli ndio ujue nini kitatokea. Asante sana Comrade Tito.
Asante kwa utangulizi mpana, na bila shaka tumejua sasa rai ya jenerali ni nini hasa. Umezungumza mambo kama manne ambayo yamekaa kichwani kwangu. Umezungumza watu kwa maana ya wananchi, umezungumza katiba, lakini pia umezungumzia maamuzi na zaidi umezungumzia uchaguzi. Watu, katiba, maamuzi, uchaguzi pamoja na mambo mengine. Na mimi ningependa kujua labda uturejeze nyuma kidogo kwamba wakati unaandika makala hizi hali ya kisiasa ilikuwaje nchini, na kumekuwa na utofauti gani wa uzoefu wa wakati ule na wakati huu ambao tupo nao sasa, kwa maana kwamba haya ni mawazo ya mwaka 96, lakini wewe umeshawishika kuchapisha haya mawazo mwaka 2021. Sasa utofauti ni upi na kwa nini unatuletea ujumbe ambao uliuandaa mwaka 96? Kwa nini? Kwa nini haukufikiri upya ama kuchukua makala zako za juzi? Najua wewe ni mwandishi unaandika makala kila siku.
Asante Tito. Sikuamua kuandika hizi makala kwa sababu nilipenda tu kuandika, ni kwa sababu kuna mambo ambayo bila shaka tunavyoishi katika jamii tunajifunza, tunayaona na tungependa kuyajadili ili tupate maoni ya watu wengine. Inawezekana hilo nalofikiri mimi leo sio hilo hilo linalofikiriwa na watu wengine, na labda nikitoa maoni yangu, nikitoa mawazo yangu, ninaweza nikaibua mjadala na watu wakanisaidia kwa kunikosoa, kwa kuniunga mkono, lakini tuchangie kwa pamoja hali ya nchi yetu au jamii yetu hapo hapo tulipo, hata kama ni kijijini. Hivi tulime kwa mtindo gani? Inawezekana wewe unavyofikiri kwamba ni kilimo bora, sivyo anavyofikiri mwenzako. Kwa hiyo ni bora mawazo yako juu ya shughuli hiyo ya kilimo, kama ni kilimo, yajulikane kwa wengine na wao waweze kuchangia hayo mawazo yako. Wanaweza kuwa na mawazo ya mbadala au wakaboresha mawazo yako. Hali ya kisiasa kama nilivyosema ni kwamba mwaka uliotangulia, mwaka 1995, tulikuwa tumekuwa na uchaguzi wa kwanza, uchaguzi mkuu wenye kushirikisha vyama vingi vya siasa. Baada ya uamuzi uliopitishwa na Chama cha Mapinduzi na kukubali mapendekezo yaliyokuwa ndani ya tume ya Jaji Mkuu Francis Nyalali. Sasa ilikuwa ni kuondoka katika mfumo mmoja wa kisiasa kuingia katika mfumo mpya wa kisiasa ambao tulikuwa tumeusahau kabisa, na jinsi gani ambavyo tulichakarika kufanya kazi ili mfumo huo uweze kufanya kazi. Hali katika Afrika ilikuwa imebadilika. Nchi nyingi ndani ya Afrika zilikuwa zimeona umuhimu wa kuanzisha mfumo wa vyama vingi, wakati ambapo zamani walikuwa wamezoea mfumo kama sisi, mfumo wa chama kimoja, chama kimoja ambacho ndicho kinaelekeza kila kitu kwa wanawake, kwa vijana, kwa watoto wa shule, kwa timu za mpira, kwa vyama vya wafanyakazi na kadhalika, ni chama kimoja. Sasa kuondoka huko na kuingia katika mfumo upya mwaka 92 kuendelea mpaka 96 ambayo ndio naiandikia hii, haikuwa kazi rahisi, na hata leo haijawa kazi rahisi, kwa sababu mazoea, wanasema Waswahili, yana taabu. Kwa hiyo kwa kuna kusuguana kwingi, kuna kutoelewana kwingi, kuna kusukumana sukumana, kuna kukataa kwa wana CCM waliokuwa wengi walikuwa wanasema hivi, wanataka kuleta vyama vingi, alafu sisi tuende wapi? Ikasaidia kwamba alikuwepo baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, bado yuko hai, na akasaidia sana kwa uzito aliokuwa nao na sauti nzito aliyokuwa nayo kusukuma sukuma ili watu wakubali kwamba bora alivyosema kwamba ukiona mwenzako ananyolewa chako tia maji, la sivyo utanyolewa kavukavu. Kwa hiyo kulikuwa kuna resistance, kuna ugumu wa kukubali dhana ya kuwa na vyama vingi. Vyama vingi mimi navikritiki katika kitabu hiki, nakosoa dhana ya vyama vingi kwa sababu nadhani kwamba tunachohitaji si wingi wa vyama, ila ni ubora wa fikra za wananchi wote zilizopewa uhuru wa kusambaa na kuzungumzwa na wananchi walio wengi. Lakini tukakubali mfumo wa vyama vingi na tukaanza kutekeleza hivyo hivyo, wakati mwingine shingo upande, kwa sababu kuna wakuu ndani ya CCM ambao hawakupenda kabisa dhana ya vyama vingi, lakini wakalazimishwa waende hivyo hivyo tu. Sasa hali haijabadilika sana. Kwa wale ambao wanajua, mwaka jana tulikuwa na uchaguzi mkuu mwaka 2020. Huu ulikuwa ni uchaguzi mkuu nadhani wa nne tangu mwaka 1995.
Wanajua jinsi ambavyo uchaguzi uliofanyika hata hapa mjini Mbeya au kwingineko, na matatizo ambayo yalijitokeza ambayo bila shaka yatakuwa ni sehemu ya majadiliano yatakayokuja katika vikao vingine vya huko mbele tutakapokuwa tukijadili Rai ya Jenerali ya mwaka 2020 au 21. Kwa hiyo hali ipo hiyo, ni tete bado, kwa sababu kuna kitu kinaitwa mfumo wa vyama vingi, multi party system, political system, lakini kiuhalisia hakuna lolote linalofanyika linaloonyesha kwamba kuna mfumo wa uhuru, kuna uhuru wa kisiasa wa kujadili namna gani tujiendeshe sisi wenyewe, kama ni wanasiasa ama ni akina mama ama ni vijana ama ni wasanii ama ni wafanyakazi na kadhalika. Kwa hiyo hiyo struggle, hayo mapambano bado yanaendelea, hiyo misuguano bado inaendelea, na sidhani kwamba itaisha hivi karibuni.
Lakini kwa nini unafikiri kwamba tumekuwa hatupigi hatua? Kwa maana kama tunaendelea kusuguana labda hatupigi hatua, ama tumekuwa tukisuasua kukubaliana katika mambo yanayotuhusu, hususan hayo yanayotugawa ama yanayogawa fikra zetu. Kwa nini?
Ni kwa sababu mifumo ya kijamii haiendi kwa kama unavyowasha taa na kuzima. Unaposema kwamba twende hivi na watu wakakusikia, kuna wengine ndani ya hao wanakusikia wanasema kwamba kwani twende hivi, kwani tusiende hivi? Katika kubishana na kulumbana ndipo unapopata direction utakayochukua. Na nadhani kwamba kama huna uongozi ulio thabiti, mnaweza mkakwama hapo hapo mlipo, wala msipige hatua. Kwa mfano, mwaka 1992 mtu aliyekuwepo katika uongozi wa nchi alikuwa wala hana cheo cha serikali. Julius Kambarage Nyerere wakati ule alishastaafu kama rais wa jamhuri tangu mwaka 1985, na mwaka 90 alishastaafu kama mwenyekiti wa CCM. Lakini akathibitisha jambo jingine kubwa kwamba uongozi sio ofisi wala sio cheo. Unaweza kuwa ni kiongozi bila kuwa na cheo chochote na bila kukalia kitu chochote katika ofisi. Kwa ile nguvu yake na uzito wake tu kama mtu wa kihistoria wa nchi hii ulikuwa unampa nguvu ya uongozi Julius Nyerere ambayo hata rais wa jamhuri alikuwa hana. Na hiyo ndio inathibitisha kwamba kuwa kiongozi ni wewe mwenyewe, hulka yako, haiba yako, ushawishi wako, si lazima uwe na ofisi. Uongozi ni wewe mwenyewe, maono yako, sifa zako, haiba yako, kukubalika kwako miongoni mwa jamii. Na kwa bahati mbaya tumekuwa na nakisi kubwa sana ya sifa hizo za uongozi. Tuna watu ambao badala ya kuwaita viongozi ni maofisa tu. Wanashika ofisi kwa sababu ama wamechaguliwa na wananchi wakawakabidhi ofisi, ama wameajiriwa bila kuchaguliwa, wameteuliwa na wakawa wanakalia ofisi, lakini ni wachache miongoni mwao ni viongozi wa kweli, kwa maana ya kwamba ni watu wenye maono na wako tayari kujitolea kuonyesha njia. Manake uongozi ni kuonyesha njia. Sasa haiwezekani kwamba kiongozi yeye mwenyewe bado anatafuta njia hiyo ya kuwaonyesheni, hajaipata, halafu mmeshambandika cheo cha uongozi, kwa hiyo anakubabaisheni na mwisho mnajikuta mmekwama. Tumekwama mpaka leo. Na ukiangalia ukisoma makala zilizomo katika kitabu hiki utaona kwamba mambo ambayo nilikuwa nikiyazungumza mwaka 1996 bado ni yale yale, wala hatujapata mwanga mkali zaidi kuliko tuliokuwa nao katika kipindi hicho. Ni nakisi ya uongozi, ni leadership Deficit. Deficit ya uongozi. Tuna watawala wengi, lakini viongozi ni wachache na walio wengi ni dhaifu.
Unasema kwamba tumebaki tukisigana, tumebaki tukiwa hatukubaliani katika kutengeneza mifumo ambayo itatengeneza mustakabali mzuri wetu kama taifa. Na umesema kwamba pamoja na mambo mengine kuna shida ya uongozi. Tumekuwa na watawala kuliko viongozi, tumekuwa na deficit katika na nakisi katika uongozi. Unapima vipi nafasi ya wananchi wakati huo na wakati huu, kwamba unaweza ukahusianisha vipi kwamba kama wakati ule tulikuwa na nakisi ya uongozi na tulikuwa na wananchi pia ambao, kwa sababu hapo umetuambia mlichakarika kwenye kutengeneza kwenye kuhama kwenda kwenye mabadiliko ya kisiasa, kuwa na vyama vingi, kuwa na tumekuwa hadi na tume ya kijaji, Mheshimiwa Jaji Jenerali, Jaji Mkuu mstaafu ambaye baadaye ameaga dunia. Tume struggle kwa maana kwamba tumepambana kutengeneza ama kubadilisha mazingira ya kisheria na kisiasa, na kipindi hicho mlifanya. Sasa wakati ule na wakati huu unaweza ukazungumziaje nafasi ya wananchi kwenye kuwabadilisha viongozi? Kwa sababu umesema kuna shida katika uongozi. Sasa wananchi wana nafasi gani wakati huo na sasa hivi unaona kuna nafasi gani ya wananchi kuushape uongozi wao?
Kiujumla, nafasi ya wananchi imebaki ni ile ile. Matarajio yao ni makubwa sana, na kila wakati wanapoitwa wafanye maamuzi huwa wanapata ari mpya kwamba labda sasa hivi tutapata nafuu katika mambo yanayotusibu na matatizo yaliyotuelemea. Na hapa leo tunapata tamaa kwamba tukimchagua huyu kama diwani wetu, au huyu kama mbunge wetu, au huyu kama rais wetu, mambo yetu yatakwenda vizuri zaidi kuliko yalivyokuwa nakwenda kwa muda wa miaka 30 au 35 iliyopita. Na kila siku tunajikuta kwamba tunarudi pale pale, wananchi wanakatishwa tamaa, wanavunjika moyo, kwa sababu kila wanapokwenda kuchagua mambo ni yale yale. Hao wanaitwa viongozi wanakuwa ni kundi jingine tena la watawala ambalo halijui linafanya nini, na wengi wao wanawapotosha wananchi kwa kuingia madarakani au katika uwakilishi kama ni wabunge au madiwani au hata marais, kwa kuambia wananchi kwamba nichagueni mimi nitakuleteni maendeleo, ambayo ni uongo. Na wananchi kweli wanapiga kura wakiamini kwamba huyo wanampigia kura atawaletea maendeleo. Kama vile maendeleo labda ni karanga hivi, njugu unanunua sokoni unapeleka nyumbani, au ni maharage au ni mchele, umekwenda Kyela ukanunua mchele mzuri ukaleta nyumbani ili wapike. Maendeleo si bidhaa, si Omo au Sunlight. Maendeleo hayawezi kuletwa na mtu au kikundi kimoja kidogo cha watu kuwaletea wananchi. Maendeleo ni mchakato ambao wananchi wenyewe wanajifanyia kwa kuongozwa na kushauriwa labda na viongozi mahiri wenye maono na mawazo ya kisasa na yaliyokuwa na nishati ya kutosha kuwasukuma wananchi ili wao wenyewe kwa kushirikiana wajiletee maendeleo. Haiwezekani kwamba mtu anasema ni mimi nichagueni nitakuleteni maendeleo, kama vile atakuja na mafurushi kama 10 hivi ya maendeleo afu awe anawagawia. Haiwezekani kabisa. Na ndio umuhimu sasa wa swala hili la katiba tunalozungumza, kwamba wala sizungumzi juu ya mgawanyo wa madaraka kati ya rais na bunge na mahakama na nini. Nasema katika mchakato mzima wa wananchi kujiletea maendeleo wao wenyewe, ni namna gani watakuwa wamejipanga ili mawazo yao yachakatwe kusababisha maendeleo yatokee katika jamii yao, na waache huu wimbo wa kuwaletea maendeleo kwamba mimi mkinichagua nitakuleteni maendeleo. Halafu kuna kichekesho kimoja ambacho ni kichekesho ambacho wala hakihitaji kucheka kwa sababu kinaumiza, kwamba huyo huyo anayesema nichague nikuletee maendeleo, huyo huyo anakuja na hela za kukuhonga wewe ili umchague akuletee maendeleo, ambayo anakufanya kama zuzu wa aina fulani, kwamba hivi akija kijana nyumbani kwako akasema, mzee, nimesikia kwamba hapa una bustani nzuri na mimi ni hodari katika kutengeneza bustani, nitaitengeneza itang'aa kuliko bustani zote za mji wa Mbeya. Ukasema sawa, hebu tengenezee bustani hiyo. Alafu akarudi mchana yuyo kijana ambaye anakuja kufanyia kazi ya kulima bustani, akakupa shilingi 50,000, akamwambia mzee, kabla sijaanza kufanya kazi yako 50,000 nikapate soda mahala. Utamwajiri bado huyo kijana? Sasa mbona wale watu wanakuja kusema kwamba niajirini mimi nikuleteni maendeleo, bado wanakuhongeni hela na mnapokea hizo hela ili mwaruhusu wakufanyeni kazi nyie. Nyie ndio wazimu.
Lakini mzee Ulimwengu, mzee Jenerali, umetusema sana wananchi tunahongwa ahadi na maneno, na sisi tunaingia kingi, tunaingia mkenge. Mimi nilitaka tuangalie kidogo hawa wananchi ambao wanahadaika katika maamuzi, wanahadaika, wanaingia mkenge na baadaye tunakuwa na viongozi ambao ni dhaifu. Kuna nafasi gani ama hakikishio gani la kikatiba, kwa sababu wewe ni mwanasheria pia, ni wakili, ni mwandishi mkongwe, umekuwa kiongozi, mbunge, umekuwa mkuu wa wilaya, wewe ni raia mashuhuri wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kuna fursa gani za kikatiba za wananchi kuamua, kujisimamia na kuhakikisha kwamba kile wanachoamua ama kile wanachokipenda ndicho kinachotokea? Ukichukulia mfano ushiriki wa wananchi katika uchaguzi, kwa maoni yangu mimi, chaguzi nyingi zimekuwa geresha. Ukiachana na mazingira magumu ya upatikanaji wa viongozi, ukiachana na hizo hadaa wanasiasa wanaozifanya, mimi naamini chaguzi nyingi zimekuwa geresha kutokana na mifumo iliyopo. Yapi ni maoni yako kuhusu nafasi ya wananchi kushadadia kile wanachokitaka?
Wananchi nafasi yao wala haijabadilika. Wananchi wanatakiwa wawe ndio chimbuko la uongozi wao, na ubora wa huo uongozi lazima utokane na ubora wa tafakuri ya wananchi wenyewe na ubora wa uelewa wa wananchi wenyewe, wanataka nini. Kama hawataki, kama wanataka kupewa mchele na mafuta ya kupikia kila miaka 5 wale kwa wiki moja, basi ndio wamechagua, watapewa. Lakini wajue kwamba hao wanawapa hivyo hawawezi kuwa viongozi. Sana sana ni matapeli ambao wananunua dhamana ya kuwawakilisha wananchi na hawawezi kuwawakilisha wananchi kwa sababu huo uongozi, quote unquote, maana sio uongozi, ni geresha tupu, ni uongo, ni utapeli. Kwa hiyo wananchi lazima wajifunze wao wenyewe kufikiri kabla ya kupiga kura kwa huyu au yule. Wanatoa mfano mmoja. Dar es Salaam kuna soko kubwa sana la mbuzi Vingunguti. Sasa Mswahili anayekwenda kununua mbuzi wa kuchinja siku ya Idi au siku ya Pasaka anatumia muda mrefu zaidi kumkagua yule mbuzi anayekwenda kumchinja kesho yake kuliko muda anayetumia kumteua kiongozi atakayemtumikia kwa muda wa miaka 5. Na huyu mbuzi anachinjwa kesho yake, lakini anamwangalia pembe, kama zimekaa sawa sawa, kwato sijui zinahusu nini kwato hizo. Ataangalia hata zile sufi za manyoya ya mwili wake kama zimenyoka, anakwenda kumchinja kesho yake. Lakini yule mtu ambaye anamtumainia kwamba atakuja kumuendeshea shughuli zake kwa miaka 5, amletee eti maendeleo, ni dakika vipi huyu anatufaa? Ile pombe yake umeionja ilivyo nzuri, atatufaa huyu, tumpe udiwani. Sasa ni utahira wa akili ulioletwa na wanasiasa uchwara wa nchi hii, na wananchi wameumeza wote bila hata kuchekesha. Wananchi wamemezeshwa sumu ya uzuzu na wamekubali kuimeza hiyo sumu na wanaiendesha hivyo hivyo, na hiyo sumu ndio inawaendesha. Sasa wananchi ni wengi, wananchi hawana uwezo kama nilionao mimi au ulionao wewe. Lazima wawepo free agents, lazima ipo agency fulani, lazima wapate utashi ndani ya jamii yenyewe, kwa sababu kuna watu, kuna vijana wamekwenda shule kidogo, wamepata mwanga, wengine wamesafiri kama hapa Mbeya, watakuwa tangu zamani wakienda Joburg kwenye migodi miaka ya 40 na 50 na miaka ya karibuni hivyo, wakienda Malawi, wakienda kwingine kusini kupata maarifa, na maarifa yote hayo yanakuja, yakirudi hapa inabidi wasambaze hayo maarifa kupitia vyama vyao vya hiari na kadhalika. Baadaye atazungumza ndugu yangu hapa kuhusu uhuru wa watu kuunganika pamoja kutetea maslahi yao, ambayo pamoja ya hayo maslahi, mojawapo ya maslahi hayo ni kuwa na uchaguzi ambao una maana, si uchaguzi ambamo eti wananchi wanatumia muda mrefu kutegua mbuzi wa kuchinja kuliko kumtafakari huyo anayesimama na kuambia kwamba mimi nataka kuwaletea maendeleo, lakini chukueni hizi kanga za bure na kofia za bure na mafuta ya kupikia ya bure ili mnichague. Sasa hii haina maana hata kidogo, kwa sababu kama wewe unakuja kutufanyia kazi, basi sisi ndio tungekuwa tunakulipa wewe, kwa sababu unakuja kutufanyia kazi. Sisi ndio tunakulipa hiki kianzio cha mshahara, mwisho wa mwezi tutakulipa mshahara na miaka yote utakayokuwa unatutumikia tutakulipa. Lakini huyo huyo anakuja kukutumikia, ndio huyo huyo anakuletea na hela na wewe unakubali. Ina maana kwamba akili yako haifanyi kazi sawa sawa. Wewe ni tahira na una aina fulani ya kichaa ambayo kwa kawaida ingetaka ikuzuie wewe usipate ruhusa ya kupiga kura.
Lakini mzee Comrade Jenerali, utashi wa wananchi, kuwa na utashi ni jambo moja kwa maoni yangu. Kuwa na dhamira ya kufanya jambo fulani ni jambo moja, lakini kuhakikishiwa kwa maana ya kuwa na ulinzi wa kile ninachotaka kukifanya ni jambo lingine. Katiba yetu ama mifumo yetu imelegea vipi katika kuhakikisha ulinzi wa utashi wa wananchi, ulinzi wa maslahi ya wananchi, ulinzi wa mawazo ya wananchi? Kwa mfano, tumekuwa na uzoefu mbaya sana katika chaguzi zetu karibu zote. Hakuna uchaguzi ambao haujalalamikiwa, na malalamiko ni juu ya heshima na juu ya ulinzi wa heshima na hadhi ya maamuzi ya wananchi, juu ya ulinzi wa heshima na hadhi ya kura ya wananchi. Kwa maana hiyo, kuna wananchi wana utashi wa kufanya jambo fulani, lakini bado hakuna ulinzi stahiki wa maamuzi yao. Wananchi wananuia kufanya kitu fulani, lakini bado hakuna ulinzi, hakuna hakikishio la ulinzi wa maamuzi yao. Tunalegalega wapi katika katiba iliyopo, lakini pengine pia katika kufikiri ni namna gani tunaweza kuwa na mifumo itakayotusaidia sisi kuhakikishiwa ulinzi wa maamuzi yetu. Shida iko wapi hapa?
Ulinzi wa maamuzi yetu. Hivi ulinzi wa mazao ya wananchi unafanywa na nani?
Wananchi.
Sasa je, maamuzi yenu ya kisiasa, ya kiuchumi, ya kijamii, ya kiutamaduni si mazao yenu? Kwa nini? Kwa nini ukiweka mazao yako na yameiva shambani, hujaenda kumuuliza mkuu wa kijiji vipi nitalinda mazao yangu, lakini uko tayari kwamba mazao yako yanayohusu haki yako ya kujiamulia mambo yako wewe mwenyewe, unataka mtu mwingine aje akulindie? Kama ile ni haki yako, basi nenda kaichukue. Na hakuna haki ambayo mwananchi anaipata bila yeye mwenyewe kuihangaikia. Hakuna kitu kama hicho. Hata unapopewa, ukipewa, ukiambiwa haki hii umepewa na mkuu wa mkoa, ujue sio yako, kwa sababu aliyekupa anaweza kunyang'anya kesho. Lazima iwe ni haki yako mwenyewe, kwa sababu umeichukua kwa mkono wako mwenyewe na unailinda kwa wivu mkuu hiyo haki yako, la sivyo sio yako. Chochote kile ambacho hujakichukua kwa mkono wako wewe mwenyewe hakiwezi kuwa haki yako. Ni fadhila uliopewa. Kuifanya haki lazima uwe na nguvu ya kuilinda na kusema atakayepitisha ng'ombe, kwa mfano malisho ya ng'ombe yakiwa ni sehemu ya mazao ya wananchi wa wakulima, na ikawa ndivyo hivyo ilivyokubalika, basi wale wenye ng'ombe watakuwa wanapitisha kwenye mashamba ya watu mpaka ifike wakati watu wanasema kwamba hapa ng'ombe hapiti, nyasi ziko kule, sio mihogo yangu wala sio mpunga wangu. Kwa hiyo wananchi wajifunze na wafundishwe, wasaidiwe kuelewa kwamba kuna haki nyingi ambazo hawawezi kuzipata kwa sababu wamekuwa ama wanababaishwa ama wamedhoofishwa katika ile resolve, ile determination, ule utashi wa kweli wa kusema hii ni haki yangu na hakuna mtu atakayeninyang'anya, na ukitaka kuninyang'anya hii tutavutana mashati, tutapigana mieleka hapa. Kwa hiyo na hii ni agency, ni kwamba wale vijana na watu wengine wazima ambao wana uelewa mkubwa wa masuala haya lazima wawe mstari wa mbele kuwaeleza wananchi wao haki zao ni nini na ni namna gani ya kuzipigania hizo. Hata mtu akikuwa na nguvu namna gani, anaweza kapora haki hizi mara ya kwanza, mara ya pili, hata mara ya 10, hata mara ya 15, lakini tafika mara ya 18 atakutana na wananchi wanasema hapana, hapa hupati kitu. Na akifika pale na yule mwenye mabavu akianza kuona kwamba mabavu yake yanaanza kudhoofika, yanaanza kufifia yakilinganishwa na mabavu ya wananchi, yeye mwenyewe atarudi nyuma. Lakini kama anakuja anajifanyia anavyotaka, afu mnamwachia anakwenda, atakwenda na atarudi tena mpaka siku hiyo atakapoona kwamba, na watakuwa wanasema bwana ulikuwa Mwanjelwa juzi? Mbea ndio. Uliona walivyo wamekuja juu wale wananchi, sasa tunakwenda tena wiki ijayo. Mimi siendi. Mimi siendi. Kwa sababu huko hakufai tena kwenda. Lazima wananchi wajiexert, waweke msimamo kwamba hapa hatukubali. Na balance of violence ni hiyo, muhimu wake ni huo, kwamba mtu atakuonea kila siku, atakupiga, atakudunda, atakudhalilisha kwa muda mrefu, kwa sababu anaamini kwamba wewe huwezi kujibu. Akipata dalili hata kidogo kwamba sasa unaanza kuonekana kama vile unao uwezo wa kujibu, atanywea na atarudi nyuma. Na hapo ndio una cover ground kutoka pale ulipokuwa umeongeza kidogo ground kama mita 20. Haji tena hapa, atakwenda kule. Lakini hii lazima wananchi wapiganie. Lazima na tumeona katika chaguzi zilizopita vituo ambapo wananchi walisema, wacha mwaka jana, sijui mwaka jana ilitokea nini, labda waheshimiwa waliomo ndani watatuambia, lakini ilivyofika mara wanaambia ama tangaza matokeo kama tulivyopiga kura ama hutoki humu ndani, na wakatangaza matokeo. Hiyo ndio njia pekee yake, ndio njia pekee yake. Baadaye nitasema kwa nini, labda nidokeze tu kidogo. Mwaka 61 tulipopata uhuru, serikali ya Tanganyika ilipata uhuru kutokana na wakoloni, kutokana na ule utawala wa kikoloni. Na zuoni wanaonyesha ni jinsi gani utawala wa kikoloni uliondoka vap, ukaacha utawala wa watu weusi ambao walivaa viatu na suti na kofia za wakoloni. Na wananchi ukiangalia vizuri, na ningependa hili lichukuliwe kwa makini, ni kwamba hakuna mchakato uliofanyika kuisilimisha, na hapa nazungumza kama mtu nilielewa kama Muislamu, kuisilimisha hiyo serikali iliyokuwa kikoloni ikawa serikali ya wananchi. Ile serikali na miundo yake kwa kweli ilibaki ni serikali ya kikoloni, ila inaendeshwa na watu weusi. Na matumaini yetu yalikuwa ni kwamba hiyo serikali, kwa sababu ndani yake kuna baba zetu, kaka zetu, ndugu zetu, itasilimishwa taratibu iwe serikali ya wananchi. Hatujafanikiwa sana. Kwa hiyo tabia za kikoloni bado zipo kubwa tu. Leo nazungumza hivi, miaka 60 baadaye, tabia zile za kikoloni bado zipo. Za bwana mkubwa akiletwa hapa, mkuu wa mkoa anadhani amepewa shamba moja kubwa linaitwa Mbeya. Akipelekwa mahala pengine anapewa na yeye mkoa mmoja unaitwa Kigoma, ni shamba moja kubwa na vitu vilivyomo ndani, wananchi waliomo ndani na ng'ombe na mbuzi, ni mali yake, anaweza kufanya anavyotaka. Lazima hiyo ibadilike, na ni process, ni mchakato ambao bado lazima uendelee leo kukomboa nchi isiwe tena ni kama ilivyokuwa mwaka 61 wakati watawala walikuwepo hapa wakifanyia kazi malikia. Sasa hivi tunao watawala weusi, lakini kama vile kuna malikia mahala fulani wanamfanyia kazi. Lazima ibadilike, na haijabadilika hata kidogo. Kuna mahala fulani tulifanya mabadiliko kidogo, Azimio la Arusha mwaka 67, mwongozo wa tano wa mwaka 71, ibara ya 15, sijui kama mnaijua hii. Kitendo chochote kinachompa mwananchi uwezo mkubwa zaidi wa kuamua mambo yake mwenyewe ni kitendo cha maendeleo, hata kama hakimuongezei shibe wala afya. Ibara ya 15 ya mwongozo wa mwaka 1971. Wengi wamesahau hiyo, wengi. Na leo inawezekana mara pengine nikisema kama haya ningekamatwa kama mchochezi huyo. Tendo chochote anasemaje? Lakini ibara ya 15 ya mwongozo wa tano wa mwaka 1971, na hiyo ndio principle kwamba daima ule uwezo unaopata mwananchi kuamua mambo yake mwenyewe na kusimamia maendeleo yake yeye mwenyewe ni kitendo cha maendeleo, hata kama hiyo tu haimuongezei afya wala shibe. Hiyo afya na shibe Na shibe itakuja baadaye kwa yeye kuweza kukitumia hicho kitendo alichokianza kwa kujiamulia yeye mwenyewe. Kama ni yeye ameamua vibaya, akalima wakati mvua hazijanyesha, ni kitendo cha maendeleo. Alimradi sasa atakuja kujua kwamba ukitaka kulima subiri na mvua zinyeshe. Lakini huo utashi wa kuchukua maisha yako ndani ya mikono yako na kusema nitayafanyia kitu, nitafanya kitu na kitatokea kwa sababu mimi mwenyewe nimeamua kukifanya, si kwa sababu nimepigwa mijeledi na bwana mkubwa juu yangu mpaka nifanye kitu hii. Nakifanya mimi mwenyewe nikiwashirikisha zangu katika kijiji, nikishirikisha familia yangu. Tunajaribu kufanya hivi kwa niaba yetu sisi wenyewe. Hicho ni kitendo cha maendeleo.
Lakini mzee Comrade Jenerali, umewaelezea sana wananchi, na sisi tungetaka sana kusikia kwamba kusikia uhusiano wa wananchi na mifumo ya maamuzi ama mifumo inayoratibu maamuzi yao, kwamba katika katiba yetu kuna mambo mengi sana ambayo yametengeneza uhusiano ama yanasaidia wananchi kuhusiana, kwa maana kwamba kunakuwa na serikali, kunakuwa na taasisi za umma ambazo zinaratibu mahusiano ya wananchi. Na tukienda kwenye mantiki ya katiba, kwa mujibu wa mwanazuoni mmoja, ni mkataba kati ya wananchi na viongozi wao. Serikali ni mkataba kati ya wananchi na viongozi wao. Na ndiyo pia maana ya katiba, kwamba katiba ni nini? Ni mkataba pia ama ni makubaliano ya watu kwa ajili ya kuratibu mahusiano yao. Kumekuwa na taasisi ambazo zimeanzishwa na katiba kwa ajili ya kusimamia na kuratibu maamuzi ya wananchi. Na kwenye muktadha huu umewashutumu sana wananchi kwa kutokusimamia maamuzi yao ama kwa kutokudai ulinzi wa maamuzi yao. Taasisi zinazoratibu maamuzi ya wananchi hususan Tume ya Uchaguzi zimekuwa na setback nyingi sana ambazo zinalalamikiwa mara kwa mara, na hii imekuwepo tangu tunapokea mfumo wa vyama vingi. Katika mfumo wa Tume ya Uchaguzi uliopo sasa hivi, unafikiri kwamba ni rahisi wananchi kujihesabu kwamba wanaamua kwa utashi wao? Na je, unafikiri kwamba kwa muundo wa tume ulivyo sasa hivi na mienendo ya Tume ya Uchaguzi iliyopo sasa hivi, unafikiri kwamba wananchi wanaweza kujisikia huru kushiriki maamuzi, kushiriki katika serikali? Kwa sababu licha ya kuwa na taasisi ambazo mimi binafsi nazishutumu, mimi naishutumu Tume ya Uchaguzi kwamba haiko huru. Wewe utatuambia maoni yako. Kumekuwa na jitihada nyingi sana za kuwatenganisha wananchi na serikali, lakini pia kumekuwa na jitihada nyingi sana za kuzuia maamuzi ya wananchi. Angalau kwa miaka 5 iliyopita mimi nimeshuhudia. Tuna bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambacho ni kikao cha chama kimoja. Lakini pia tumekuwa na viongozi wengi ambao ni wateule wa viongozi ambao pia wametokana na uchaguzi unaotiliwa shaka. Lakini hawa watu tunawategemea wasimamie maamuzi ya wananchi ama waratibu maamuzi ya wananchi. Unazungumziaje hizi taasisi katika reflection ya katiba, kwamba hizi taasisi zina maana yoyote, zinahitaji maboresho, ama shida ni wananchi wenyewe ambao wameshindwa kuzibadilisha taasisi hizo ili zifanye kazi kwa matakwa yao? Karibu.
Swali gumu sana. Kwanza nirejee nilichosema hapo awali kwamba chochote kile ambacho unaweza kukihesabu kwamba ni chako ni kile ambacho umekichukulia hatua na kukimiliki kwamba ni chako. Hata ungekuwa na nini inaitwa certificate of occupancy, inaitwa nini, hati miliki, unayo kwenye briefcase yako umeifungia nyumbani, lakini hicho kiwanja au shamba ambalo umepewa haki miliki juu yake hujaenda hata kuiangalia.
Si chako kiwanja hicho wala si shamba lako hilo. Na utakwenda kule utakuta nyumba imeshajengwa imekamilika na mtu anaishi, wewe bado una hati miliki kwenye briefcase yako kwa sababu hujai exercise ile authority juu ya ile ardhi, hujai exercise, hujaitumikia, hujai stamp kwamba hii hapa ni kwangu. Na mtu anapoleta kifusi kumwaga pale, unapambana naye, unamwambia usimwage mawe wala matofali hapa kwa sababu hii ni mali yangu. Wananchi wakishindwa kufanya hivyo na kudai haki yao, basi wajue kwamba hiyo haki hawataipata, hawataipata hata siku moja, kwa sababu hakuna mtu ambaye ana, kwa mfano katika masuala ya madaraka, hakuna mtawala ambaye ana madaraka makubwa sana ambaye siku moja ataamka asubuhi kwa sababu kapata maono na malaika Gabrieli au malaika Jibril kamtokea katika ndoto zake akamwambia, bwana mkubwa, mamlaka ulionayo ni makubwa sana, ni vizuri kama ungeweza kuyagawa kwa wananchi wako na wao wakapata nguvu kidogo katika kuamua masuala ambayo yanawahusu. Hakuna kitu kama hicho. Watawala wa namna hiyo walikuwepo zamani, akina Nabii Suleiman na wengine, lakini siku hizi hatuwaoni, hasa kwa sababu utawala unakuja pamoja na chakula. Sasa nani mmeona anaweza kukaa kwenye meza akawagawia watu, hata watoto wadogo, kwamba na wewe mtoto kula hii? Watoto wetu wenyewe tunawanyima chakula, ambapo ingetakiwa mtoto apewe kipaumbele katika kula, lakini baba au mama anakula zaidi kuliko mtoto. Sasa katika madaraka ambayo yanaleta na mlo ndani yake, nani atakubali kutoa hicho chakula? Lazima walazimishwe, ni budi walazimishwe, na watawala wajue kwamba tusipokubali madai ya hawa watu, itafika mahali hata hiki tunachopata sasa hivi wanaweza wakatunyang'anya kabisa. Na waogope. Na kuogopa si kwamba mchukue bunduki wala mishale au mikuki, hapana. Kelele tu, kelele, kuzidisha kelele na kuambia watu jamani, mnatuumiza nyie, mnatuumiza, na wanaotuumiza ni hao wafuatao. Kwa mfano, kama ni mkuu wa polisi katika maeneo fulani fulani anafanya udhalimu, mnamtaja. Sio unasema polisi watu na, hapana. Polisi wakiongozwa na inspekta wa polisi Jenerali Ulimwengu na sijui inaitwa nini, polisi namba hii mnaitaja kabisa, wajulikane. Polisi wadhalimu waonevu wa watu ni hawa, majina yao wakatangazwa, au hakimu mla rushwa, maana ananyima haki ya wananchi, au mkuu wa wilaya anayechukua na anayevamia mashamba ya watu na kujimilikisha, au muovu yote yule, mtajeni. Kuna ile ni safety in anonymity wanasema wazungu, usalama anaojihisi nao mtu anayetenda maovu kwa sababu jina lake halijulikani. Watasema serikali imefanya makosa hapa, imetudhulumu. Hapana, sema ni Masanja, John na Ibrahim na fulani, ndio hawa watu waovu katika wilaya yetu, ndio wamefanya 1, 2, 3, 4, na watajwe kila mara inapowezekana kuwataja, wataogopa. Na baadaye itakuja kujitokeza nini tabia moja kwamba kabla hawajafanya kitu wanasema hivi si watanitaja kama walivyomtaja Bwana Salum, bora nisijihusishe na swala kama hili. Usipowataja unawapa kinga ya kutojulikana. Ndio hao mnasema watu wasiojulikana, lakini hao watu wasiojulikana mnawajua nyinyi, wako mitaani. Mngesema sio watu wasiojulikana, hapa mtaa wetu tunawajua. Hapa kuna Alois, kuna Elias, Kuna Abdalla. Kwa hiyo hawa ndio watu so called wasiojulikana, lakini kwetu sisi wanajulikana. Wakifikia nafasi hiyo ya kujulikana, sasa mnatajwa waziwazi, especially hawa polisi ambao na namba zao wanavaa kifuani na majina yao mnayajua, na mnajua kwamba wana familia. Mbona wanatishika wakitajwa sawa sawa na madhambi yao yakitajwa sawa sawa? Jana kuna mtu amehukumiwa miaka mingapi? Ngapi? Si juzi juzi tu, miezi michache alikuwa anafanya anavyotaka, hata mwaka haujapita anafanya anavyotaka, na inaonekana kama vile serikali haina nguvu ya kumdhibiti. Amepoteza maisha ya watu, amewaumiza watu, amechukua mali za watu vibaya tu, na haya mambo yalijulikana, lakini imekwenda mpaka watu, kelele za watu zikafikia mahala ikachukuliwa hatua, na huyu bwana yuko ndani miaka 30 na bado, kwa sababu kesi nyingine bado hazijasikilizwa. Inawezekana hiyo 30 ni kianzio tu, kuna mambo mengine yanakuja baadaye. Lakini kama wananchi wa huko walikokuwa wangeketi kimya wakasema ni amri ya Mwenyezi Mungu bwana, aliyempa ndio kaninyima mimi, aliye juu mgoje chini, mpanda ngazi bwana hushuka. Na mpaka kesho angekuwa anaendelea kupanda ngazi tu. Lakini kelele za wananchi miaka 30, nasema na hiyo ni kianzio. Kuna uwezekano akawa na mambo mengine makubwa zaidi, lakini itupe nafasi ya kusema kwamba tukipaza sauti zetu, hata kama mnyonge, mimi najihisi mnyonge, lakini hatuwezi kuwa wanyonge watu milioni 60. Watu wanyonge, wanyonge gani? Ni unyonge wa kuku huo, kwamba wanaweza kuwa kuku 2,000 au 10,000 ndani ya banda, anakuja mtoto mdogo tu wa miaka 12 anawachinja wote, anamaliza. Hawalalamiki sana, piga kwa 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 kwa, lakini wote wanachinjwa, wanakwisha. Lazima binadamu ajifunze kuwa tofauti na kuku au na kondoo, aweze kuinua sauti yake na kusema unaniumiza na hii si nzuri, na ole wako siku moja nikipata nguvu ya kukuondoa nitakuadabisha wewe.
Lakini Comrade Jenerali, mara kwa mara tumeona athari za kufurukuta ama athari za kujaribu kutumia nafasi ya kiraia kujieleza, kukosoa, wakati mwingine hata kuwa tajiri imekuwa ni mambo ambayo yanaletea watu shida, na wakati mwingine hata kujaribu kushiriki moja kwa moja katika masuala kama uongozi, kutaka kugombea nafasi za kisiasa, kufadhili ama kumuunga mkono mtu fulani. Tumeona watu wakijaribu kushiriki katika serikali ama katika maamuzi ama katika mambo yanayohusu katika nchi yao, lakini watu hao ambao wamefanya hivyo mara kwa mara tumeona wakipata consequences, kwa maana kwamba wengine wanashitakiwa, wengine wanaumizwa, wengine wanatokomea kusikojulikana. Tuna case studies nyingi za watu ambao wamepata shida kutokana na kujaribu kujieleza ama kujaribu kuelezea fikra zao. Unahusisha vipi hili na kurudi nyuma kwa wananchi? Lakini pia unahusisha vipi hili hofu inayo uproot na sisi kuendelea kubaki pale pale tulipokuwa? Kwa sababu umeandika katika kitabu chako makala ambazo uliziandika mwaka 96 na bado hali imekuwa ni ile ile au imekuwa mbaya zaidi. Sasa unahusisha vipi swala la hofu na wananchi kurudi nyuma, lakini pia unahusisha vipi swala la watawala kutumia nafasi zao kuzuia shauku ya wananchi kuleta mabadiliko katika nchi yao. Kwa mfano, sasa hivi imekuwa, juzi moja nilienda kumtembelea bwana mmoja gerezani, na baadaye akaja kijana mmoja ambaye alikuwa amevaa fulana nje ndani. Nikamuuliza kwamba wewe, hii fulana mbona umeigeuza au ni mtindo? Akasema bwana, wameniambia pale nigeuze hii fulana. Nikamwambia kwa nini? Kwa sababu ina maneno yameandikwa katiba mpya. Sasa conduct za namna hii unafikiri zinawanyima wananchi fursa kiasi gani ya kushiriki katika serikali yao moja kwa moja? Na huo ni mfano mmoja. Lakini pili, unafikiri kwamba kuna nafasi gani ya wananchi na watawala wenyewe kubadilisha hiyo conduct ama kubadilisha hiyo mienendo? Lakini tatu, unaona kuna fursa ipi kikatiba ya sasa ama ijayo kuondoa uharamia huu na kutengeneza mazingira ambayo wananchi watakuwa huru kuelezea fikra zao na kushiriki moja kwa moja katika serikali yao? Karibu.
Hakuna formula, hakuna kikokotoo cha mapambano. Kikokotoo pekee ni kutumia ujuzi, uwerevu, uweledi, ujasiri na hata nguvu, vyote hivi nilivyovitaja vinavyofanana na mazingira ulionayo hapo ulipo. Na wakati mwingine hujui namna gani ya kupima huo uwezo, kiasi gani cha uwerevu, kiasi gani cha uweledi, kiasi gani cha ujasiri, kiasi gani cha akili na kadhalika, na ujanja unahitajika katika hali hii niliyonayo, na kiasi gani cha nguvu. Mahala fulani inabidi, kwa mfano kama tunavyoona ni yule nani anaitwa George Floyd, alikuwa Floyd yule wa Marekani. Ni kiwango gani cha nguvu inayotumika kukuumiza wewe huwezi kuivumilia tena, kwa jinsi mtu alivyokukanyaga na buti lake kwenye shingo yako, na lazima uiondoe. Kama unaweza iondoe kwa nguvu, hata kama ni kwa kumsukuma. Hayo yote yanakuja katika kujaribu kujiepusha na usumbufu na uonevu na kuumizwa na huyo ambaye anakufanya maisha yako yawe magumu. Sasa ile haina kikokotoo. Kikokotoo, kilikuwa na kikokotoo tungesema hivi kwamba kwa kila makofi matatu uliopigwa na wewe piga moja. Inawezekana. Wakati mwingine inabidi uvumilie makofi 100 kabla hujapiga lako moja. Bwana Yesu anasema kwamba ukipigwa shavu moja geuza la pili. Kuna wengine wanasema ukiona mtu amekuja vibaya usisubiri upigwe shavu moja, mpige kwanza wewe. Muwahi kabla hajapiga hata shavu moja. Yote hii nataka kusema kwamba hakuna kikokotoo. Hali yako ulionayo wakati ule unapokuwa katika mapambano ndio itakuonyesha, ndio itakuongoza uchukue hatua gani. Na wakati mwingine inabidi ujirekebishe, uache mbinu ulizokuwa ukitumia zamani na uchukue mbinu mpya, kwa sababu sasa hali imebadilika. Ilikuwa kwenye kiwango hiki, imefika kiwango hiki cha juu. Na kila mara kama wananchi wanashauriana, kama wanajamii wanashauriana, namna ya kumtega nguruwe anakuja shambani kula mihogo ya watu itapatikana, namna ya kumtega simba ambaye anakula ng'ombe au mbuzi za watu itajulikana, na itakuwa ni kichekesho uweke kikokotoo hicho hicho cha kuua nguruwe na cha kuua simba.
Hapana, hata kidogo. Itakuwa lazima kwa nguruwe utumie vitu kama mihogo kumtega huyo nguruwe, lakini kwa simba itabidi labda uning'inize vikuku vilivyokufa au wanyama wadogo wadogo ambao watamvutia simba. Kwa hiyo ujanja wako utategemeana na hali ya mapambano ulionayo, na yanaweza kuwa yanabadilika kila siku na kila. Kwa mfano, najua kwamba mnalalamika sana juu ya uchaguzi, kilichoitwa uchaguzi mwaka jana. Wengine wanasema hapa, kuna watu nimesikia wakisema kwamba hakuwepo na uchaguzi wowote. Sasa mbinu za mwaka jana za kupambana na unyang'anyi, au kama mliona ni unyang'anyi au ni udanganyifu au ni uonevu wa mwaka jana, inawezekana hizo mbinu mlizojaribu kutumia mwaka 2020 hazitawafaa mwaka 2025. Lakini hakuna mtu wa kutoka nje anaweza kuja kuambia kwamba sasa mwaka 25 mfanye 1, 2, 3, 4, 5. Hapana. Itabidi ni kila eneo litakuwa na watu wake ambao wataamua kwamba safari hii tutafanya hivi na hivi na hivi na hivi, kwa sababu tumeshajifunza kutokana na miaka iliyopita na vipindi vya uchaguzi vilivyopita kwamba mbinu 1, 2, 3 hivi hazifai tena, lazima tuchukue mbinu 1, 2, 3 ambazo ni tofauti na zile ambazo tulikuwa nazo miaka mitano iliyopita.
Kabla sijahitimisha mazungumzo yangu na wewe kwa ungo hii ya kwanza, ningependa kuuliza swali moja la mwisho. Kwamba kumekuwa na kigugumizi miongoni mwa viongozi wetu, ikiwemo viongozi wa juu kabisa, akiwemo rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, kuruhusu wananchi ama kuruhusu matakwa fulani fulani ya wananchi, ikiwemo swala la kuandika katiba mpya. Ametoa sababu nyingi sana ambazo mimi with due respect nafikiri ni visingizio vyake na watu wanaomzunguka. Swala la kigugumizi hichi ambalo limekuwepo sasa tangu mchakato uvurugwe miaka karibu 7 iliyopita. Hichi kigugumizi unafikiri kinaathiri vipi kutengeneza taifa bora lenye ustawi imara, taifa lenye watu wanaofikiri, taifa ambalo maamuzi ya wananchi yanalindwa? Kwa sababu mimi naamini katiba bora itasaidia kuishape taifa, na watu wengine pia wanaamini hivyo. Sasa kigugumizi cha watawala kuruhusu suala la katiba, wewe unafikiri kinatokana na nini, na ni kwa kiasi gani kigugumizi hiki kinatofautiana na utashi wa wananchi? Vile vile wakati huo kigugumizi hiki cha viongozi wetu kinavunja misingi ya uanzishwaji wa nchi. Kwa maana ukisoma utangulizi wa katiba ambayo ndio inaongoza nchi, katiba ni maafikiano ya wananchi. Wananchi tumeafikiana hivi, wananchi tumeafikiana tutajenga kwenye nchi yetu jamii ya watu waliostaarabika na kadhalika na kadhalika. Sasa kigugumizi cha kuruhusu haya mambo unafikiri kinaleta shida kiasi gani na kinawaumiza wananchi kiasi gani? Na je, unafikiri ni muda mwafaka kuandika katiba mpya?
Hilo swali lina masuala ambayo yanapeana matoleo kama vile unavyojenga nyumba. Lakini muhimu ni hivi, hakuna mtu, sidhani kama kuna mtu amefanya hivyo, na wala sidhani kama kuna mtu anathubutu kufanya hilo. Na ni kusema kwamba kuzuia wananchi wasizungumze masuala yanayohusu katiba, sidhani hilo halijafanyika.
Na sidhani kama kuna mtu anaweza kulifanya hilo au kujaribu kulitekeleza. Unalitekelezaje? Wananchi kufikiria mambo yanayohusu katiba. Hapa tulipo watu kama 80, 90 hapa humu ndani, kila mtu najua kama kuna mchakato ndani ya kichwa chake. Hapa tulipoketi sote kuna michakato takriban 80 au 90 inafikiria katiba. Tulivyokaa hapa sote, nadhani kama wengine labda wamepitiwa na usingizi, lakini kwenye usingizi ndio kabisa, na katika ndoto zetu wako watu wanaota kabisa masuala ya kikatiba na wana yako yanaendelea kichwani mwao. Mtu anayejaribu kufanya hivyo lazima awe na uwezo wa kuzuia fikra ndani ya vichwa vya watu. Na bado tuna watu wendawazimu kidogo, lakini hawajafikia uendawazimu wa kiwango hicho, wa kudhani kwamba wanaweza wakafunua ubongo wetu wa kila mtu na wakaona ndani unafikiri nini. Inabidi wawe na majeshi makubwa sana ya polisi fikra, thought police, polisi waliofundishwa mahususi kushughulikia fikra. Au inabidi wao wana uwezo wa kuingia ndani ya bongo za watu na kuangalia na kukamata watu na kwenda kutoa ripoti kwamba afande, huyu tumemkamata huyu kwa sababu tumeona fikira zake mbovu. Bado hatujafika huko. Kama ni kweli hatujafika huko, mimi hakuna mtu aliwahi kuniita mimi kituo cha polisi kuniuliza kwamba jana waliangalia kwenye fikira zangu wakaona mambo nayofikiri hayafai. Kama hiyo ni kweli hatujafika hapo, tusifanye kama vile tunadhani kwamba tunatakiwa tufike huko. Tuendelee kufikiri, moja, na tukifikiri tuendelee kuongea na wenzetu ambao labda wana fikira kama zetu au zimetofautiana kidogo, lakini tunaweza kujaribu kushawishiana. Na baada ya hapo tuendelee kutoa mawazo yetu hadharani ili wenzetu nao waseme, mimi nilikuwa nafikiria kama wewe au nilikuwa na mawazo tofauti na ya kwako. Tubadilishane mawazo, ambao ni msingi wa kujenga uelewa mkubwa zaidi, huku mkielimishana. Na baadaye unakuwa na mjadala mpana zaidi wa masuala ambayo yanahusu katiba. Sasa hivi sioni mjadala huo. Nachoona zaidi ni turuhusiwe kuandika katiba mpya au tusiruhusiwe. Mimi nasema hilo wala sio, halina tija kubwa sana. Kikubwa ni unataka nini ndani ya katiba hiyo. Kwa mfano, mimi kuna mambo ambayo nasema kila siku. Watu wa eneo wachague wakuu wa eneo. Full stop. Kama ni watu wa Mbeya mjini, wachague viongozi wa Mbeya mjini. Kama ni wa wilaya gani, Kyela sijui wapi huko, wachague watu wa Kyela. Mimi naamini hiyo. Naamini kwamba ni kosa kubwa sana kumchukua mtu amezaliwa na amekuwa maisha yake yote Karagwe, kesho unamfanya yeye ndio mkuu wa wilaya ya wapi, ya Tunduma, ambayo anafanya kazi kama mamluki miaka 20, 25, anapostaafu anarudi zake Karagwe, wala hataki kuuliza kule ni Tunduma nilikofanya kazi miaka 20 iliyopita kuna nini. Hakumhusu tena, wala bibi yake na shangazi zake na wajomba zake walioko Karagwe hawana uhusiano wowote na Tunduma, na hawatakaa siku moja wakawa na uhusiano na Tunduma. Nadhani huo ni aina ya ukoloni ambao tumeuvumilia kwa miaka mingi, lazima uishe. Hayo ni mawazo yangu ya kikatiba, sijasema mtu ayaandike, lakini mawazo yangu. Je, tunaweza kubadilishana mawazo hasa hivi? Maana katiba, kuandika katiba ni kitu kingine, ni ya mwisho kabisa. Humu ndani mtaona hii kuna sura, kuna makala moja imeandikwa sasa katiba na iandikwe, na inasema hivyo kwa sababu mmeshapitia masuala mengi ndani ya kitabu hiki, week after week, wiki moja baada ya nyingine, namna gani mipango yetu iende, masuala gani makuu yaangaliwe katika kujadili katiba. Yote ikifika mwisho kabisa kuhusu katiba, 139, ukurasa 139, katiba na iandikwe. Lakini kabla ya hayo, hizi makala zinasema nini? Kwanza kuna makala moja inasema sasa tugange yajayo, kwa sababu mwanzoni nimesema tugange yaliyopita, kwa sababu na hayo vile vile ni ndwele. Msemo wa Kiswahili unaosema kwamba yaliyopita si ndwele, tugange yajayo, na ukataa mimi, kwa sababu baadhi ya ndwele, baadhi ya magonjwa tulionayo leo chanzo chake ni magonjwa yaliyopita. Halafu hapa nasema nini? Kuna mkutano wa kitaifa, mjadala mpana, ushiriki mpana. Tunazungumza kwamba huo mjadala lazima uwe mpana, na mpana maana yake sio kwamba kitisho kikao kikubwa kwa sababu Rais Samia katoa idhini kwamba uwepo mkutano wa katiba. Hapana, sisi wenyewe tunazungumza hapa, huu ni mjadala. Sasa mjadala kama huu ukiwa mpana, maana yake utakuwa uko Dodoma, uko Lindi, uko Mtwara, uko Kilimanjaro, uko Arusha, uko Kagera, uko kila mahala. Mjadala mpana na ushiriki uwe mpana. Nadhani kwamba kituo cha haki za sheria na binadamu, kituo cha sheria na haki za binadamu ndiyo maana yake hii, kusambaza huu mjadala uwepo kila mahali. Ndio maana ya hiyo makala inasema mjadala mpana, ushiriki mpana. Sio kikundi cha watu wanajifanya wao ndio wajuaji, ndio mafundi, ndio mabingwa, wanaketi katika vyumba vilivyopigwa na viyoyozi mpaka vinatetemeka kwa baridi. Hapo anasema kwamba tumeshafikiri, tumetafakari kwa niaba yenu, na sasa hivi haya ndiyo mapendekezo tunayotoa. Hapana. Baada ya mjadala mpana, ushiriki mpana, tunapendekeza mkutano wa kitaifa ambao ulipendekezwa na Tume ya Nyalali mwaka 92, haujafanyika mpaka leo. Na tunasema kwamba katika mkutano huu wa kitaifa basi tuweke vipaumbele vya kitaifa ambavyo vitakuwa vinaonyesha mipango ambayo inatokana na mwafaka wa wananchi. Je, wananchi wa Rungwe na wananchi wa Kyela maslahi yao yanaendana hatua kwa hatua kwa kila kitu? Je, si kweli kwamba wananchi wa Kyela labda kuna sehemu fulani ya maisha yao inahusu zaidi uvuvi kuliko kilimo au nini? Tukiwaangalia hasa wananchi wa mikoa yote hii iliyoko hapa, hali ya hewa inaruhusu kulima mazao gani? Je, yanafanana na mazao yanatakiwa yalimwe kanda ya Ziwa? Inawezekana si kweli. Baada ya mipango hiyo iliyotokana na mwafaka wa kitaifa, Mwisho nasema katiba na iandikwe hatua kwa hatua hadi hapo tunasema kwamba katiba iandikwe. Sasa hapo inawezekana Rais Samia atakuwa ameshaona hali inavyokwenda nchini, mjadala unaendelea full speed. Katika kila kikao kikikutana, swala la katiba linajadiliwa na watu wa eneo hili wanasema mahitaji yangu mimi kama mwananchi wa kisiwa cha Mafia hayawezi kufanana na mahitaji ya mtu wa Kondoa, kwa sababu mazingira yake ya uzalishaji na maisha yake yote ni tofauti na mahitaji yangu na maisha yangu mimi nikiwa kama mtu wa kisiwa cha Mafia. Lakini yote hiyo inachukuliwa pamoja kwamba ni sehemu ya mjadala wa kitaifa, na kwamba kukubaliana kama taifa haina maana kwamba tunafanana. Hatufanani. Kuna maeneo tunatofautiana sana. Kuna maeneo ambapo ili uonekane wewe ni tajiri lazima uwe na ng'ombe 5,000. Sasa niambieni, wapi hapa Rungwe ng'ombe 5,000 itawezekana? Lakini Simanjiro inawezekana. Kwa hiyo mahitaji ya Rungwe na mahitaji ya Simanjiro, pamoja na kwamba wote ni Watanzania, kuna tofauti kubwa sana. Tukishayazungumza hayo yote, ndio sasa tunasema tutaandika katiba. Na bila shaka katika katiba hiyo kipengele kimojawapo muhimu ni kwamba haitakuwa inawezekana tena kwa mtu ambaye maisha yake yote ni Simanjiro akachaguliwa kuwa mkuu wa Rungwe kwa sababu tu bwana mkubwa fulani Dodoma au Dar es Salaam kampenda sana kwamba huyu mtu wa Simanjiro aende kufanya kazi ya kuleta maendeleo wilayani Rungwe. Hiyo ndiyo maana yake. Lakini sisi tuendelee kuongea, tuendelee kujadili, mjadala huu uendelee na uwe mpana, na unawezekana usishe kesho. Miaka 5 inawezekana haitoshi kufanya mjadala huu, lakini uendelee mpaka hapo tukafika mahali tukasema kwamba sasa ama kwa ridhaa ya wakubwa wa nchi hii ama bila ridhaa yao, sisi wananchi tumeamua tunaandika katiba yetu kwa njia moja au nyingine, ili tuweze kusema kama inavyotakiwa iseme katiba kwamba sisi wananchi, we the people. Asante.